Kwa hivyo mimi niseme jambo moja, nataka nizungumze na polisi wanaojifunza pale CCP Moshi. Manake hao ndio wanaotumika kama fimbo ya kupigia wananchi wao. Ndugu zanguni, upolisi ni dhamana ya kulinda maraia, yani ya kulinda taifa lako. Manake unalinda raia aliyoko ndani na mali zake. Lakini jeshi kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi na kuhakikisha kwamba nchi imekaa salama. Lakini wanasiasa ambao wanachaguliwa na wananchi, Tanzania imekuwa ni kinyume chake. Yani CCM wanaleta mfumo ambao utaleta yani laana kwenye ile taifa. Na sisi laana tukipuuzia, tuwe tuna uhakika hakuna mtu atakaa salama. Haijalishi utakuwa ndani ya nchi, haijalishi utakuwa nje ya nchi. Bahati nzuri Mungu ametupa neema, hata diaspora ambao watu wako nje, Mungu amewapa kiu ya kupambania taifa. Yaani wanashia mateso ambayo tunashia sisi ambao tuko huko ndani. Na ndio maana diaspora wamekuwa ni kama yani wamekuwa ni msaada kwetu mkubwa mno. Kwa sababu tukicheka hizi live, asilimia kubwa wanaofungua wako nje. Sisi tulioko ndani tunatoa maoni kwamba jamani, fulani katekwa, fulani kafanya, fulani kafanya vile. Mimi niseme ndugu zanguni, tarehe 7 kwa kijana ambao uko ndani ya nchi, hakikisha unatoka na kidumu cha petroli na kiberiti. Chochote utakachokiona piga moto. Hakuna namna ya kupeleka ujumbe.
Umeongea point.
Hakuna namna ya kuwafikishia hawa vibaka, hawa wezi wa CCM ujumbe zaidi ya moto. Tumezungumza, tumepiga nondo kwa hizi TikTok, Instagram, Twitter ambayo sasa hivi ni X. Hawatuelewi. Zaidi sana majibu ya kejeli yamekuwa ni kawaida. Haiwezekani tunazungumza maandamano ya amani alafu mkuu wa mkoa anakuja anaongea kwa kiburi na kujimwambafai mbele ya wananchi, wala haogopi aliyemteua, labda kwa sababu Samia na mimi nafikiri kiburi hichi cha Chalamila kinadhihirisha kwamba Samia alichaguliwa na jeshi la polisi na jeshi la wananchi, ndio maana aliapishwa kwenye uwanja wa jeshi. Hiyo ieleweke. Ndio maana anakuja kwa kusema kwamba tutatumia nguvu kubwa ambaye haijawahi kutumikaga. Na sisi tunasema, tunajibu hivyo hivyo kwamba kwa kweli nchi ni ya kwetu na mama zetu walimwaga damu zao na maji wakajifungua sisi, tukatulea kwa shida na maisha ya CCM walio hapa. Tuna uchungu na taifa hili. Kwa kuwa tunaamini kwamba tutaoa hapa, tutazaa hapa, tutadili nao nje ndani, haijalishi watakujaje. Tunajua wana SMG, wana mabullet proof, wana magari ya nani, magari ya washawasha. Hawataki kutumia nguvu ya kuzuia wananchi kwa magari ya washawasha, wanataka kutumia kuua wananchi kwa SMG kama wanaua mbwa.
Wakati C6 anaendelea, watu wote tena repost live, repost, repost, repost. Tap screen, repost, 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 repost.
Ila Chalamila kaja tu kama kaja kunani kaja kutisha Watanganyika, hawatofanya kitu chochote, ndicho alichokiongea. Chalamila aje awatishe wananchi, kwa sababu ni mkuu wa mkoa, akiongea watasikia na watatishika, wataogopa. Lakini ile ni tishatisha toto, mpumbavu, mjinga yule, msenga siye dinda yule, hana swaga lolote, ameamua kuropoka tu. Ndio hivyo.
Mimi niseme dada Recho, kwa kuwa tumezaliwa kwenye taifa hili na mama zetu wako hapa, na kwa kuwa tunaamini kwamba tutazikwa kwenye taifa hili hapa, hakuna mtu anaweza akakubali dhahabu ikasafirishwa au Tanzania ikasafirishwa, au kama jinsi alivyouza bandari ya kuanzia Bagamoyo mpaka Mtwara, au alivyouza kiwanja cha Kia Kilimanjaro, au alivyouza ile nani Ngorongoro au Serengeti.
Ndio. Amina. Kabisa.
Hakuna mtu anaweza kukubaliana na hiyo hali. Lakini mateso yanaendelea dhidi ya utekaji, ubakaji wa wanaume.
Kabisa.
Yaani mwanaume anabakwa kana kwamba ni mtoto wa kike. Ndugu yangu, Biblia inasema hivi.
Malinda 10 yanatolewa jamani.
Biblia inasema kwamba usilale na mwanaume mwenzako mfano wa mwanamke. Yaani neno la Mungu linakataza kwamba usilale na mwanaume mwenzako mfano wa mwanamke. Angalia namna gani Mungu anavyokemea. Alafu CCM wanashawishi na pia wanajimwambafai kwamba tutawabaka, tutapasua vichwa. Na wanaozungumza haya mambo
Na wanafanya vile kwa sababu Abduli si ni choko. Abduli anafilana na Sumai. Samia anasagana na Angela Kizigha.
Kwa hiyo wale wote ni wasagaji na wafiraji. Endelea kakaangu. Wale hii waliojiweka madarakani ni michoko.com.
Kwa hivyo dada Recho, unataka kuniambia kwamba Abduli ni kwamba anatumia askari kulipiza kisasi kwamba wananchi wabakwe wa kiume, si ndio?
Wale ni Wazanzibari, hawatupendi. Alafu wale ni Waarabu. Wale ni Waarabu kwanza, ni wakimbizi wa miaka hiyo toka tujazaliwa. Kwa hiyo ukimbizi wao umewaweka wapi? Ikulu kwa lazima. Wanatumaliza sisi Watanganyika. Kaka zetu malinda kumi yanaswekwa ndani.
Ndio maana nikasema hivi dada Recho kwamba kwa sababu Abduli ni shoga, ndio maana Samia anahimiza maaskari wabaki wanaume ili sisi watu wa bara tuwe mashoga wengi, si ndio?
Tukubali. Ewa baba. Ehe.
Maanake analipiza kisasi.
Analipiza kisasi. Mwanesi ni shoga. Yeye mwenyewe si msagaji.
Jamani, tarehe 7 mwezi wa 7
Tuna wafira wao. Ehe.
hakuna kuvumilia ushoga. Kwanza tunatoka kama mizombi, yani kama zombi.
Kabisa.
Tunatoka, yani tunatoka maandamano ambayo brother Nuru.
Natoka kama mazombi. Tunatoka kama mazombi.
Mimi niseme asante kwa kupata nafasi, lakini pia nimalize kwa kusema kwamba tutakuwa na darasa wananchi watoke vipi tarehe 7 mwezi wa 7. Usitoke king'ombe ng'ombe. Usitoke kama ulivyotoka tarehe 29. Tarehe 29.
Nimeshawaambia mwenye panga, mwenye chochote, mwenye kiberi tatoke nacho. Atakaye toka kichwa chake kimpango wake. Toka na chochote wewe. Haya.
Asante, asante sana. Mimi nashukuru.
Kenge mpo, mtoke na vyovyote.
C6, nashukuru sana. Da, hapana hizo. Ted Cruz. Yangu karibu.
Ted Cruz, where are you Ted Cruz? Come, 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 Ted Cruz. Ulete mavitu tuna majambo tunasubiri hapa.
Jamani nasikia na
Ted Cruz, Ted Cruz. Ted Cruz, I love you Ted Cruz.
Vipi?
Uko wapi?
Kuna kipindi nilikuwa naongea nikaangukia kwenye live lingine, wamenirusha huko, si ilikuwa ni nini? Nilikuwa napiga nondo.
Ume kidogo, yaani kidogo Malinda atolewe huko. Bora ulivyokuacha.
Wanatoaje Malinda?
Ndio kama hivyo amekurusha huko kiaina.
Malinda huwa wanatoaje? Hebu nipe mfano hapo.
Muulize Abduli anajua mwewe. Ndio tunasema tunashukuru Mungu Malinda hajatoa kakaangu, endelea. Endelea baba yake.
Amna Malinda kutoka sauti yenyewe unaisikia. Ulishaniona picha yangu?
Dume la mbegu kabisa wewe. Wewe shida.
Sijatepeta, sijatepeta, sijatepeta tako mimi. Baadaye niko fiti pamoja na umri wangu sijatepeta tako. Ile ya kutembea umepindisha hivi kanyonga. Ah, hiyo sina hiyo. Mbavu siutaki
Yule ni Abdul anayependesha vile pamoja na Sumai kwa Senge Baridi. Ukija mama yao Samia.
ukajui kale ka mziki wanakowekewaga wasenge. Unakajua? Kale ka mziki